Mhashamu Baba Askofu. Basi ifuatayo ni historia fupi ya parokia ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole kuanzia mwaka 2001 mpaka leo. Utangulizi. Parokia yetu ya Makole imepitia hatua nyingi katika maendeleo yake. Parokia ni moja ya parokia 59 za Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, lakini pia ni moja ya parokia 8 zilizopo kwenye dekania ya Mtakatifu Petro Mtume. Ipo umbali wa kilomita 2 mashariki ya mji wa Dodoma kutoka barabara kuu inayoelekea Morogoro. Parokia imepakana na parokia zifuatazo: parokia ya Mtakatifu Paulo wa Msalaba, parokia ya Mtakatifu Isidori Mkulima, parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, parokia ya Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa na parokia ya Kiwanja cha Ndege. Kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2025, parokia ina waamini wapatao 2615. Parokia ilitangazwa rasmi kuwa parokia mwaka 2001, hivyo leo inaadhimisha jubilei ya miaka 25. Tuishangilie parokia ya Makole. Parokia ina kigango kimoja, kanda 5 na jumuiya 36. Hatua za uanzishwaji wa parokia ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole. Hatua ya kwanza ilikuwa ni kusali kwenye shule ya msingi ya Makole. Parokia ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole ilianza kama jumuiya ndogo ya waamini wachache sana ambao walikuwa wanakutana siku ya Jumatano na kusali pamoja, na siku za Dominika walikuwa adhimisha misa takatifu kwenye madarasa Makole. Yesu hususan Hector Almeida ndio kwanza kutoa huduma kwa waamini katika eneo wakati huo. Na mwaka 1986 jumuiya ilipewa hadhi ya kigango cha Makole. Kigango kilisimamiwa na mapadri kutoka parokia ya Kiwanja cha Ndege. Tarehe 10 ulikamilika kubarikiwa rasmi, ndipo waamini wakaanza kusali ndani ya kanisa hilo dogo ambalo mnali. Hatua ya tatu ilikuwa ni ujenzi wa kanisa kubwa. Idadi ya waamini ilizidi kuongezeka, ndipo halmashauri ya walei ya wakati huo ilipitisha uamuzi wa kujenga kanisa kubwa na la kisasa. Ujenzi wa kanisa hilo kubwa ulianza rasmi tarehe 16 mwezi wa 11 1996 kwa waamini wenyewe kujitolea kuchimba msingi. Sambamba na kuanza ujenzi huo, walianza pia ujenzi wa nyumba ya mapadri. Mapadri wa parokia ya Kiwanja cha Ndege Ndio waliokuwa wanasimamia ujenzi huo na hata kuhamasisha michango kwa ajili ya ujenzi huo. Tunaomba tuwapongeze sana mapadri wa kiwanja cha ndege. Hatua ya nne, Kigango kutangazwa kuwa parokia ya mpito. Mnamo tarehe 24 mwezi wa 6 2004, marehemu Askofu Mathias Joseph Isuja kupitia kwa katibu wa halmashauri ya walei jimbo ndugu Joseph Mnemele alitoa tamko la kukifanya Kigango kuwa parokia ya mpito na alimwagiza asimamie uchaguzi wa kamati tendaji ya halmashauri ya walei ya mpito. Wakati huo ndipo viongozi wa halmashauri ya walei ya mpito walikaa na kupiga kura kwa ajili ya kupata jina la parokia hii, ambapo walimchagua Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole kuwa msimamizi. Walimchagua Mtakatifu Gaspari di Bufalo kuwa mlinzi, mwombezi na msimamizi wa parokia hii. Wakati inatangazwa kuwa parokia ya mpito, parokia ilikuwa na vigango vinne na jumuiya 32. Vigango hivyo vilikuwa ni kigango cha Ihumwa kilichokuwa na jumuiya tatu, kigango cha Nzuguni Maweni kilikuwa na jumuiya sita, kigango cha Nzuguni Sokoine kilikuwa na jumuiya nne na kigango cha Medeli kilikuwa na jumuiya moja. Aidha, jumuiya 18 ndizo zilizokuwa kwenye eneo la. Hatua ya tano ilikuwa ni kuzinduliwa kuwa parokia kamili ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole. Baba Askofu marehemu Mhashamu Askofu Mathias Joseph Isuja alizindua rasmi parokia ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo Makole tarehe 22 mwezi moja. Aliyeteuliwa Mwenda. Mapadri hawa.
na mhasibu alikuwa marehemu Alex Mkungu. Kamati hii ilikuwa na mweka hazina msaidizi ambaye alikuwa ni Margaret Kaona. Baada ya hiyo kamati ya kwanza ndio zimekuja kamati zingine 8 ambazo sitazisoma kutokana na muda. Ijulikane tu kwa parokia imeongozwa na kamati tendaji 9. Nitasoma kamati iliyopo sasa hivi. Mwaka 2026 mpaka sasa, mwenyekiti ni Beatus Marandu, makamu mwenyekiti Victoria Nakipa, katibu Agustino Muli, katibu msaidizi ni Margaret Mgalami na mweka hazina ni Yusufu Mwami. Mambo yaliyotekelezwa katika mwaka wa jubilei ya miaka kuu katika kuelekea kwenye kilele cha jubilei ya miaka 25 ya parokia, mambo yafuatayo yamefanyika. Kwanza, ulifanyika uzinduzi wa jubilei ya miaka 25 tarehe 20 mwezi wa ambayo kauli mbiu hiyo inasema jubilei miaka 25 kuwa kama Wakristo msingi wetu fanyika ni kuandaa sala maalum ya jubilei miaka 25 ya parokia. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia iliandaa sala maalum ambayo imekuwa ikisaliwa na waamini kwa mwaka mzima wa jubilei. Sala hii iliakisi kauli mbiu ya parokia. Jambo jingine tulilolifanya ni kutembeza msalaba wa jubilei kwenye jumuiya. Msalaba wa jubilei umeendelea kutembea kwenye jumuiya, kwenye familia, nyumba kwa nyumba hadi tarehe 31 mwezi wa 7 2026 ndipo uliporejeshwa hapa parokiani. Jambo lingine lililofanyika ni kutunga wimbo maalum wa jubilei. Parokia kupitia wanakwaya imetunga wimbo maalum wa jubilei ambao wanakwaya waliimba hapo mwanzoni kama mlikuwa mmeusikia. Jambo lingine lililofanyika ni kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji wa parokia na jumuiya. Parokia ilifanya matendo ya huruma, lakini matendo ya huruma hayakufanyika kwenye vituo vya wahitaji. Tulijitahidi kuangalia wahitaji waliopo ndani ya parokia ndio waliopata huduma. Jambo jingine lililofanyika kwa mwaka wa jubilei ni parokia kuanza kujenga kitega uchumi ambacho ni ukumbi na ofisi kwa ajili ya kupangisha, ambalo leo umeweza kuweka jiwe la msingi. Jambo lingine lililofanyika ni kufanya semina na mafungo pamoja na maungamo kwa waamini wakati wa kuelekea kilele cha jubilei ya miaka 25. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, parokia imeazimia kuweka alama ya jubilei hii kwa kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, kufanya ukarabati wa kanisa, nyumba ya mapadri, ofisi ya parokia pamoja na kuboresha vyoo vya parokia.
Jambo lingine ambalo limefanyika ili kuweka alama ni ununuzi wa kinanda kikubwa na cha kisasa aina ya FS 70 ambacho umekibariki leo. Jambo lingine ambalo limefanyika kwa ajili ya kuweka alama ni kununua samani kwa ajili ya nyumba ya mapadri. Mmenunuliwa makochi seti 2, mmenunuliwa na meza ya chakula pamoja na vitu vingine vidogo vidogo. Jambo lingine lililofanyika ni kuweka wifi kwa ajili ya matumizi ya parokia ili mapadri wetu waende kidijitali zaidi. Tuwapongeze jamani. Jambo lingine ambalo limefanyika, kamati imeazimia kwamba itatoa simenti mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa ukumbi na ofisi za kupangisha. Mhashamu Baba Askofu, hayo ndio mambo ambayo yamefanyika katika kipindi cha mwaka mzima wakati tunaelekea kwenye kilele cha jubilei miaka 25 Makole. Mafanikio ya parokia katika miaka 25. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tangu kuanzishwa kwake parokia ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo imefanikiwa kwa mengi yakiwemo ya kiroho na kimwili kama ifuatavyo. Jambo kubwa ambalo tumelifanya ni kuanzisha parokia zingine 6 ambazo zilikuwa vigango vyetu. Parokia ambazo zimeanzishwa ni parokia ya Yohani Paulo wa Pili Ilazo, parokia ya Mtakatifu Isidori Mkulima Makulu, parokia ya Mtakatifu Petro Mtume Swaswa, parokia ya Watakatifu wote Nzuguni, parokia ya Bikira Maria wa Damu Azizi ya Yesu Kisasa, parokia ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ihumwa. Tuipongeze hii parokia, imezaa sana, haikuwa hata na nyota ya kijani. Makofi kwake. Jambo lingine ambalo limefanyika ni kukamilisha ujenzi wa kanisa kubwa ambalo ndio hili tunalosalia, lakini pia kujenga nyumba ya mapadri na pamoja na kujenga ofisi ya parokia. Parokia pia katika kipindi hiki imeweza kuanzisha kigango cha Bikira Maria Malkia na imeweza kununua viwanja 5 kwa ajili ya kujenga kanisa la kigango na kuanza kujenga kanisa ambalo ujenzi wake unaendelea na waamini wanasali katika kanisa hilo. Jambo lingine ambalo tumefanikiwa kulifanya ni kununua na kupata kiwanja ploti namba 2 block BA Makole ambacho ndio tunajenga jengo la kitega uchumi. Parokia pia imefanikiwa kuanza ujenzi wa kitega uchumi ambapo leo umeweza kuweka jiwe la msingi. Parokia imeanzisha kanda 5 za parokia na kuzigawa jumuiya ambazo zilikuwa kubwa sana ili jumuiya ziwe ndogo ndogo, waamini wasipate tabu kusali. Parokia pia imefanikiwa kuanzisha vyama vya kitume ambapo kwa sasa vipo vyama vya kitume 11. Parokia pia imejenga kanisa la kuabudu ambalo lilizinduliwa tarehe 20 mwezi wa 7 2025 sambamba na uzinduzi wa jubilei ya miaka 25 Makole. Parokia imeweka mfumo mzuri wa kuajiri watumishi wake kwa kuwapa mikataba maalum na kuwaingiza kwenye mifuko ya hifadhi za jamii.
hususani NSSF. Parokia imefanikiwa kutoa sakramenti mbalimbali kwa waamini, lakini pia parokia imeanzisha mfumo wa zaka ambapo waamini wanaleta zaka kwa kutumia bahasha maalum na wanapata baraka kutoka kwa mapadri. Parokia imewasomesha makatekista wawili, lakini pia parokia imefanikiwa kuchimba kisima cha maji ili mapadri wetu wasipate shida ya maji, lakini pia parokia iwe na maji ya kutosha. Pia parokia imefanikiwa kuweka umeme wa jua ambao unatumika kanisani. Changamoto. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, pamoja na mafanikio yaliyopatikana, kuna changamoto ambazo zinaikabili parokia na wakati mwingine kuchelewesha maendeleo ya parokia. Baadhi ya changamoto hizo ni pamoja na zifuatazo. Kwanza, waamini kutojitokeza kwenye semina na mikutano inayoandaliwa na parokia. Lakini pia changamoto nyingine tuliyoipata ni serikali kutokutupatia kiwanja tulichokiomba kwa ukubwa uliokusudiwa awali. Hii imesababisha baadhi ya mipango tuliyokuwa tumeipanga kuifanya katika kiwanja hicho kushindikana kufanyika. Changamoto nyingine ni waamini wengi kutoshiriki kwenye kusanyiko la kanda kutokana na wengi kutoelewa umuhimu wa kusanyiko la kanda. Wanashindwa kutofautisha kanda na jumuiya. Changamoto nyingine, waamini wengi kutojiunga na vyama vya kitume ambavyo tunaamini kwamba ni chachu ya kukuza imani ya waamini. Changamoto nyingine ni waamini kupungua siku hadi siku katika parokia yetu kutokana na waamini wengi kuhama katika maeneo haya ya mjini na kuhamia maeneo mengine. Hitimisho na shukurani. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, kwanza kabisa tunamshukuru sana Mungu kwa kutujalia neema nyingi kwenye parokia yetu ya Mtakatifu Gaspari di Bufalo. Tunamrudishia Mwenyezi Mungu sifa, heshima na utukufu kwa mema na ulinzi wake uliotuwezesha kufikia siku hii ya kihistoria na baraka tele kwetu. Tunatoa shukurani za pekee kwa Mhashamu Askofu Mkuu Beatus Kinyaiya, Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi na maaskofu wote walioongoza jimbo letu la Dodoma kwa uongozi wenu wa kichungaji na maelekezo mliokuwa mnatupatia mara kwa mara ili kuendeleza parokia yetu. Malezi yenu, sala zenu na maelekezo yenu yameifanya parokia ya Makole kuwa mwangaza wa imani na kielelezo cha kukua kwa kanisa. Tunawashukuru mapadri wote, watawa, katekista na viongozi wa kamati tendaji wote waliopita kwa kuweka misingi bora ya uendeshaji na uendelezaji wa parokia. Kwa wale waliotangulia mbele ya haki, raha ya milele uwape e Bwana, wapumzike kwa amani. Aidha, tunawashukuru waamini na wadau wote wenye mapenzi mema pamoja na wafadhili mbalimbali kwa majitoleo yao ya hali na mali kuhakikisha kuwa parokia inasonga mbele. Tunamwomba Mungu atujalie sote afya njema na mafanikio mema katika kazi za mikono ya waamini ili waendelee kujitoa katika kuleta maendeleo ya parokia na waamini kwa ujumla. Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunakushukuru kwa kutenga muda wako leo ili ushirikiane nasi katika kuhitimisha furaha yetu ya jubilei ya miaka 25. Ninawashukuru wote kwa kunisikiliza. Jubilei miaka 25 Makole. Sala, umoja na maendeleo ya kanisa.